Habari na kama nilivyokuahidi, basi moja kwa moja naanza na habari kutoka katika shirika la ndege la taifa ATCL ambalo leo limekanusha taarifa zilizochapishwa na gazeti moja la siku hapa nchini yenye kichwa cha habari kwamba ndege ya Bombardier imezua balaa jijini Mwanza baada ya kuruka mara mbili na kutua kutokana na itilafu. Mkurugenzi mtendaji wa ATCL Bwana Ladislaus Matindi amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote na ziko kinyume na uhalisia. Aidha, mkurugenzi huyo amefafanua kilichotokea ambapo amesema ndege ilikuwa katika maandalizi ya kuanza safari na marubani waligundua hitilafu ndogo na kuamua kufanya uangalizi zaidi kutokana na taratibu zao za usalama. Aidha, mkurugenzi huyo amesisitiza kwamba kilichofanyika ni kutokana na hitilafu iliyogundulika kwenye ndege hiyo sahihi kiusalama na wala hakikulenga kuleta usumbufu kwa wateja. Taarifa zaidi hii hapa, hebu msikilize.
Hilo kwa kweli sidhani kama linaweza likatokea kwa Air Tanzania ya leo ambayo mimi naiongoza na ambayo nina marubani makini kabisa na viongozi makini. Sasa hatujui kwa nini liliandikwa hivyo. Na kwa nini huyo mtu alifikia kufanya hivyo bila hata kutuuliza sisi. Tatizo limetokea kwetu, angetuuliza sisi tungemwelekeza, tungemweleza. Lakini ukiangalia katika maelezo yake na akienda katika mitandao ya jamii anasema alizungumza bila kuwataja aliozungumza.
Mimi kwa moyo mmoja kabisa nawaambia Air Tanzania ni shirika salama, shirika lina uzoefu sana kuliko mashirika yote katika nchi hii, na kwamba ndege tulizokuwa nazo ni mpya na za kisasa sana na zingine zinaendelea kuja. Kwa hiyo wawe na imani kubwa na Watanzania, na hasa wawe na imani hata na marubani wa makampuni mengine. Rubani anaposema tunarudi.
Ni watendaji kutoka shirika la ndege la taifa ATCL. Tuondoke hapo.